Askofu Mwamakula ameweza kuandika kupitia mkurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema tumejitahadharisha mara nyingi serikali juu ya bomu la vijana wasio na ajira kuwa linakwenda kulipuka. NETO ni bomu lililoelekezwa Chamwino na Magogoni. Likilipuka hatutakuwa na bomu la kulififisha nguvu kutoka kwa Mbagala au Gongo la Mboto. Serikali ijadiliane na NETO isiwatishe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Askofu Mwamakula kuhusiana na namna ambavyo hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea hapa katikati kati ya NETO pamoja na serikali. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema tumieni akili japo kwa uchache basi, kama kukosa ajira katika mfumo huu wa kikatili na wa kidhuluma ambao upo dunia nzima, basi bomu hilo halipo Tanzania peke yake, bali bomu hilo lipo dunia nzima mpaka sasa, na mkoloni anazidi kutuonyesha azima yake ya kuonyesha lengo lao la kuzidi kuwapa. Mwingine sema kwenye akili yako na wewe umeona hili ni bomu. Mzee huna akili, waambieni hakuna mkataba wa kusoma kisha uajiriwe. Kuna darasa la saba kibao ni matajiri, mfano Msukuma mbunge wa Geita kule. Mwingine sema mpaka sasa hivi ndugu askofu umeajiri vijana wangapi au unasubiri kula madhabahuni? Mwingine sema nimesoma mahali nimeona ni kitu cha muhimu sana kwamba kuajiri watu wengi ni mfumo ambao una asilimia kama 4.1 hivi. Nilibaki tu nacheka nikajiuliza, huu ni usawa ambao umeweka kwenye mikoa zaidi ya asilimia 86.6 kwa mwaka 2022 au ni upi? Mwingine anasema sema umenitahadharisha, ukisema mmetahadharishwa sema wewe na nani? Mtu mwingine anasema ni ukweli lakini hawaoni chochote. Mwingine anasema Askofu Edo Lowassa alisema zamani kwamba tumeandaa bomu, siku likilipuka hakuna usalama tena, wakati tumefika sasa. Mwingine sema ubepari huu umezidi kutuumiza watu wengi sana, namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kupata maumivu makali na namna ambavyo bomu limekuwa likilipuka mchana kweupe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo yamezidi kuonekana yakiguswa na watu wengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kwa upande wa NETO.